Mtandao wa Polisi Wanawake TPF-Net Mkoa wa Morogoro umetoa msaada wa vifaa vya steshenari vyenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa mama mjane aliyekuwa ameolewa na askari wa Jeshi la Polisi. Akikabidhi vifaa hivyo wilayani Kilosa mkoani Morogoro mapema Julai 10, 2025, Katibu wa TPF-Net Mkoa wa Morogoro Mkaguzi wa Polisi Zuwena Mwita amesema vifaa hivyo vimepatikana baada ya askari kuchanga fedha kutoka kwenye mishahara yao kwa lengo la kumnyanyua mwanamke huyo baada ya aliyekuwa mume wake kufariki dunia akiwa katika majukumu ya kazi.
Tuko hapa leo wilaya ya Kilosa kwa ajili ya kumshika mkono mke wa askari mwenzetu ex Inspector Peter Kigugu ambaye alifariki akiwa anatekeleza majukumu yake. Mama huyu tuko naye na tunatambua kwamba sisi askari wa kike ndani ya mkoa huu tumekuwa na desturi ya kutoa kuwafikia wahitaji, lakini pia kuwafikia watu ambao tunaona kwamba wanahitaji tuwaunge mkono kwa jitihada zao na kwa mapambano ambayo wanayafanya. Kwa hiyo leo tuko Kilosa kwa ajili ya huyu mke wa mwenzetu ambaye alifariki akiwa anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo tumeleta baadhi ya vitu, maana katika yeye ni mtaalamu wa stationery, kwa hiyo na sisi tukaona tumuunge mkono hapo hapo kwenye stationery ambako anapaweza. Kwa hiyo tuna vitu mbalimbali ambavyo tumevileta. Tuna photocopy machine ambayo inafanya shughuli mbalimbali ikiwa ina printi, inageuza karatasi, lakini ina uwezo wa kutoa vitu kutoka kwenye simu na maeneo mengine. Lakini pia tuna desktop ambayo iko full, tumemletea hapa, rimu, tuna madaftari, tuna peni na vifaa vyote hivi ambavyo ni vya stationery vyenye gharama ya shilingi milioni 2 ambayo ni hela za askari, ambapo ni mishahara yao wameamua kujitolea kwa ajili ya kumsapoti huyu mama. Tunatamani Mungu akimpa wepesi basi aanzi kidogo chetu hiki akipokee na aanzishe biashara ambayo itaendelea kumkwamua kiuchumi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu basi atambariki aweze kufanikiwa kwa hiki ambacho anakwenda kukifanya ama kukianzisha kwenye mwanzo mwingine wa maisha yake. Kwa dhati kabisa tunashukuru wadau wetu wa Jeshi la Polisi ambao nao ni askari, tukiongozwa na mlezi wetu Afande RPC mkoa wa Morogoro Sakap Alex Mkama, wadau wetu walezi wa wilaya zote, maafande OCD, kwa lengo, kwa jinsi ambavyo wameweza kutuunga mkono mpaka kufikia hapa tulipofika. Tunawashukuru wote pamoja na askari mbalimbali wa vyeo mbalimbali wa kiume na wa kike ambao wote tumeungana kuhakikisha kwamba tunamsaidia huyu mama walau aanze mwanzo mwingine wa maisha yake.
Mjane huyo aliyejulikana kwa jina la Rehema amelishukuru Jeshi la Polisi hususan TPF-Net kwa msaada huo wa vifaa vya steshenari ambavyo ataenda kufanyia biashara na kubadilisha maisha yake.
Inspekta Peter Kigugu alifariki tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017 akiwa katika majukumu ya kikazi Kibiti. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa RPC mkoa wa Morogoro. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa OCD Kilosa pia na askari wa kike wa mkoa wa Morogoro. Nashukuru sana, wamenishika mkono, wameninunulia vitu vya stationery ambavyo vitanisaidia katika kusongesha maisha, kwa sababu nilipitia changamoto, nilikuwa na maisha ya chini. Nashukuru mtandao wa wanawake mkoa wa Morogoro kwa kunishika mkono. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote walio.
Marehemu X- Mkaguzi Peter Kigugu alifariki dunia akiwa katika majukumu yake wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani na kuacha mjane na mtoto mmoja. Heri Abdallah, Chivihi Media, Morogoro.